Bwana, karibu sana. Hii ni Mshushu TV, the brand of East Africa. It is a beautiful time, beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kuyatizama yale ya kimichezo yameweza kujiri siku hii ya leo kutoka pande tofauti tofauti za ulimwengu. Kaa karibu na sisi ili kusudi uweze kujifunza mengi zaidi ya kimichezo, uweze kusikia mengi zaidi ya kimichezo ambayo tumeandaa siku hii ya leo. Au sio bana? Usahau kubonyeza button ya subscribe, alama ya kengele kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi ambazo leo hii tumezikusanya kutoka pande tofauti tofauti. Bwana, klabu ya Simba imeweza kutoa taarifa kwenda kwa mashabiki na wanachama wa timu hii ya Simba Sport Clubs. Taarifa hii ambayo inatolewa kwa umma inasomeka hivi, anasema kamati ya marekebisho ya katiba ya klabu ya Simba ilifanya kikao chake cha kwanza Disemba 21, 2023 na kupitia mapendekezo na maelekezo ya BMT. Kamati inawashukuru wote ambao wametoa mapendekezo yao na inaahidi kuyafanyia kazi. Aidha, kamati inawataarifu wanachama wote kuwa pamoja na maeneo ya mahususi ambayo serikali ilielekeza kufanyia marekebisho kupitia RITA na BMT. Pia maoni ya wanachama na wapenzi wa klabu yatazingatiwa. Hivyo kamati inawaalika wanachama ambao hawajawasilisha maoni yao au wenye maoni kuendelea kuyawasilisha na kupeleka katika ofisi ya klabu, kutuma barua pepe info@simbasport.co.tz, viongozi wa matawi, sanduku la posta la klabu 15318 Dar es Salaam, na kwa namba ya WhatsApp 0742 771311. Inapendekezwa kwamba maoni yataje bayana ibara za katiba zinazopendekezwa kurekebishwa. Klabu inataarifu wanachama kuwa mapendekezo yote yawe yamewasilishwa si zaidi ya tarehe 31 Disemba saa 6 mchana. Imetolewa na kamati ya marekebisho ya katiba Simba Sport Club Disemba 26, 2023. Yes, hayo yameandikwa kupitia ukurasa wa Simba Sport Clubs, lakini comment nyingi sana. Huyu anasema wanaokubali kuwa Chama ni mkubwa kuliko Simba. Comment hapa anasema mimi nikajua taarifa kwa umma, Benchika kaondoka. Anasema sasa wanachama ambao mtaenda msemage ukweli, sio mkiwa kwenye mkutano amseme. Nikajua Miquissone mtovu wa nidhamu. Anasema taarifa ya hovyo hovyo. Anasema kwa kuanzia, anasema kadi za wanachama. Anasema hapo hapo hapo, hii ingependeza zaidi endapo hao viongozi wote wangefukuzwa, wangebaki Mo, Barbara na Ahmed Ali basi. Alafu maoni mengine tunachangia sisi mashabiki kama hivi. Yaani wajumbe wapo 21 na bado mnataka ushauri mwingine kutoka kwa wana Simba. Okay, sawa, hiyo ni comment. We pia shusha comment. Anasema anzisheni, thank you. Hayo mambo ya Rita mwacheni Malo aendelee nayo. Anasema taarifa kwa umma kila siku, tazama page ya serikali. Anasema yes, hizo ni comment. Wewe pia unayo nafasi ya kushusha comment yako, shusha comment yako hapo ikusudi tuweze kuenda sawa, mtu wangu.